Bana, mtazamaji wa Supa TV, hapa pia niko na Mecky Yanga. Ni mashabiki wengi sana wa Young Africans wote wamejitokeza hapa katika lodge ya TTG. Bwana Maki, unanesa nesa vitu viko pale juu. Kwanza leo unachezaje leo na kitumbo hicho?
Kama unavyoniona, unajua mimi nikwambie tu siri moja ndugu mwandishi wa habari, na ujue kwamba kitambi nakitingisha vipi. Kipindi kile cha mara kwanza nilikuwa sina tumbo kutokana na uembamba ambao nilikuwa nao, kwamba timu yangu ilikuwa inafanya maovu tofauti, ambapo maovu yepi, ambapo Yanga ilikuwa ipo kwenye formula mzuri ambayo ilikuwa haitulizishi matokeo yale mazuri kipindi cha nyuma huko Changanyikeni. Lakini Yanga sasa hivi inanipa raha. Na ndio maana kitambi unakiona kimekuwa mpaka sasa hivi, umekiona kiko vizuri kabisa ndugu mwandishi. Kitambi sio cha kuweka tena vitu vingine vya bandia, hichi kitambi cha kwangu mwenyewe na kitikisa kama hivi unavyoniona. Hivi.
Bwana aje. Hicho chenyewe hicho.
Chenye bwana, mimi kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema leo Jumatano.
Unauzungumziaje mchezo wa leo Maki?
Vile vile nawapongeza viongozi wangu wa Dar es Salaam Young Africans, jopo zima la GSM kufika eneo la South Africa kwenye sehemu ya matukio. Vile vile namshukuru Profesa Nabi kuwa salama na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kiujumla, kwamba nashukuru. Vile vile nashukuru wananchi wote au niseme wana michezo wote ambao wana support Dar es Salaam Young Africans kwa South Africa na kuwa watu wengi sana na kushiriki na kuwepo katika jopo lile la kushuhudia mchezo ambao utakaoanza milango ya kule saa 12 huku kuelekea milango ya saa 1. Vile vile nashukuru sana, support yao ni kubwa sana. Support ni mzuri ambayo inatupa hamasa kwamba tuna uhakika asilimia ya kupata ushindi kule kwa Madiba South Africa, sababu kutokana na nguvu ambazo wanazionyesha wale mashabiki na hususan na vile vile na wachezaji wetu na coach Nabi Profesa, vile vile na uongozi wote jopo zima, karibuni takribani watu 52 ambao walioelekea kule wakiongozwa na Garibu mwenyewe. Vile vile inatupa hamasa kubwa ya kupata ushindi hata nyumbani kwao.
Pengine leo unaweza kuambia nini mashabiki ambao hawakufanikiwa kufika kwa Madiba ila wapo Tanzania kuhakikisha kwamba wanaisupport Young Africans kwa hicho ambacho wanakifanya, kwa sababu pia leo tunaamini watu wanakwenda kufungua karamu na kuandika historia nyingine mpya.
Mimi niseme kwamba mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans, popote ulipo nyumbani kwako, kama umekilipia kingamuzi cha Azam kupitia ZBC2, basi kama una muda kaa nyumbani, angalia matokeo mazuri kabisa anakuletea mbashara, mechi mzuri kabisa, mlango wa saa 1 kwetu huku Tanzania. Kaa nyumbani kwako, tulia, angalia boru Yanga jinsi anavyomnyanyasa mtu South Africa nyumbani kwao. Au kama ukiwa kibanda umiza, basi jua kwamba Yanga tunamsilimisha mtu akiwa nyumbani kwao. Kama ukiwa kwenye maeneo ya baa, ukiwa maeneo yoyote, ukiwa eneo la Korogwe, Tigi, wapi, kaa jua kwamba Dar es Salaam Young Africans msimu kwamba tunaenda kumsilimisha mtu na tumeamua jambo. Tumeamua kwa nini? Kwamba hatutaki tusikilize wale wenzetu kama zetu wanaishia kwenye roborobo. Sisi sio watu wa roborobo, sisi sio level zao, sisi sio level ambao wa kuzungumza na watu kama wale. Kwa hiyo niwaambie kwamba support yenu itakuwa mzuri sana ukiwa nyumbani na ukipigia dua Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi au hususani hata ikiwa suluhu, hata ikiwa tumewafunga 1-0, hata ikiwa bila bila, basi kikubwa ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ili mambo yaende sawa, ili tukiingia kwenye hatua ya fainali basi tuwaonyeshe ndugu zetu kwamba sisi tunaweza zaidi ya wao kuingia kuishia kwenye robo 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 robo. Bwana, kwanza hii fulani nilokuwa nayo hapa furaha tosha. Fulani imeanza mapema sana tangia kwanza, sio mapema leo, tangia juzi mpaka jana mpaka leo asubuhi, kwamba naota tu kwamba Yanga anashinda goli moja, naota Yanga anashinda goli moja, kutokana Yanga ina kikosi kipana, Yanga ina wachezaji wenye brand, Yanga ina wachezaji ambao wamechukua kombe la klabu bingwa barani Afrika ikiwepo mmoja wapo Lomalisa. Yanga ina wachezaji ambao waliocheza klabu bingwa barani Afrika, wachezaji wako wengi wa nani, kina Roma, nani, kina Morocco Jesus, kina Bangala Lydia Ucho, kina Kituisi la Kisinda, TK Master na kadhalika, wengine wapo. Kwa hiyo inanipa changamoto na changamoto hii inatupa kabisa mwelekeo wa kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Ujue kwamba sisi Yanga hatusajili kule Uhuni wa kupita, umepita huku, umezunguka huku. Tunasajili kutokana na mwenendo wa mchezaji yuko sehemu gani na alichezea klabu ipi na amechezea wapi na manufaa yake amepata wapi. Na ndio maana naiona Yanga sisi tupo vizuri.
Asante sana. Unaziona ngapi bwana Mecky?
Bwana leo naona sisi na goli moja. Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Maluma Yanga tushamaliza, hawezi kucheza nasi isioyo. Kula chuma kwa Madiba.
Bwana wewe ni hatari. Unatikisaje kitambi bwana ndugu yangu?
Tayari.
Unaondokaje bila kutikisa kitambi bwana?
Si tumemaliza, tulia.
Eh? Bwana huyo ni Mecky Yanga, umemsikia kile ambacho anakizungumza, tashiti zake kuelekea kwenye mchezo ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 1. Takriban masaa machache yamesalia kwenda kutazama mchezo. Dakika 90 zitakwenda kuamua karatasi zinakuwa kwa nani. Je, ni kwa Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba leo watu wanafungua vitabu vipya, wanaandika karamu nyingine kabisa, wakiandika historia Young Africans kufika hatua ya nusu finali ama kufika hatua ya finali. Fuatilia Super TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Ulikuwa nami wakati wote Juma maarufu Super Sub Seka, nyuma ya kamera ni mwenzangu Abu. Bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata taarifa. Tupo hapo.